Pande zote mbili kwa mara nyingine tena niwakaribisheni sana katika ukumbi wa Miradi leo kwa ajili ya furaha kubwa kwelikweli. Na kama ndio kwa mara ya kwanza of course tunaonana leo, naomba nikutakie heri ya mwaka mpya na nikutakie baraka nyingi ziambatane na wewe katika mwaka huu wa 2018 ambao haijawezekana mwaka uliopita, yawezekana mwaka huu. Karibu sana. Kwa sasa tunaanza kuwapokea maharusi sasa. Na nitaanza kwa kukaribisha maids, wale mabinti maids wa kike pamoja na matron studio. Naomba walete maids wa kike pamoja na matron sasa.
Yeah. Oh. Yeah. Uwepo wako nyumbani.
Wageni wetu waliko, mabibi na mabwana, tayari hapa mbele tunao matron wetu wa mabinti wazuri, of course wamependeza sana. Sasa this time tuna wasubiri mabinti wetu wa kiume pamoja na best man studio. Nimefurahi sana. Bwana, karibuni sana muweze kuenjoy. Wageni wetu waliko tayari tumeshawapokea, of course wasimamizi. Sasa tunakaribia kuwapokea maharusi wenyewe, lakini kwanza tutaanza na wale maharusi wadogo. Studio, walete watoto wetu wazuri wakati maharusi wanajiandaa. Wetu waliko, wanaomba wote tusimame kwa pamoja. Halafu sasa hivi tunaelekea sasa kuwapokea ndani maharusi wetu, na nitaomba watakapokuwa wanaingia maharusi wetu, tukiwa tumesimama tutashangilia kwa makofi na vigelegele vingi sana mpaka wafike hapa mbele. Kama tusimame kwa pamoja. Safi sana. Halafu studio, naomba moja kwa moja bwana na bi harusi, karibuni sana, vigelegele. Oyo, oyo, oyo. Mwambie sasa Yesu, nikwambia nitakuoa. Aya, aya. Makofi na vigelegele. Hapa uko vizuri, hapa uko sawa. Safi sana. Sasa naomba bi harusi mwewe na chukua keki moja hapo kama ishara ya upendo wa dhati kabisa kwa bibi wako, uweze kumlisha kumwambia oh, thank you baby. Makofi. Naomba wasimamizi wetu na nyinyi mlishane. Na nyinyi lishaneni hapo kukumbushia. Very nice. Naona msimamizi, naomba hii ndio kubwa. Makofi. Yeah. Matron naye anachukua. Alafu anamlisha. Makofi tena, safi sana. Bwana na bi harusi. Kama naomba tuwapige makofi na vigelegele jamani. Bwana na bi harusi yani tena. Hebu angalia nini machoni kwanza. Oh. Sweetheart. Aya. Unajua yani hiyo ndio raha ya mahusiano. Ukiwa tu kwenye mahusiano umepata mchumba, tafadhali kaanza English course. Because English must be there. Hata kama unataka kumpa baby wako surprise, you have to do it in English. Hello baby, can I give you surprise? In English. Wewe kujifanya wewe Mswahili mwambie hello mtoto, naomba nikupe mshtuko. Si nikupe mshangao. What is that? Sweetheart. Baby. That's really like, yani lazima uite kwa jina la Kiingereza ndio unajua ni love. Sio mama nani hii. Jamani, yauze. Sasa bibi harusi ulivyomsefu Alpha.
Dolkamol.
Hiyo ndio kama ni mimi ndio naiona hapo.
Oh. Hiyo ni kilugha gani? Kiitaliano. Do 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 nini hiyo? Yaani hiyo do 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 hiyo hiyo sasa. Maana unaona hapa hawana nalo bwana nini. Sasa unajua na mimi unajua ninachopenda Alpha na bi harusi wetu wanapendana sana. Hebu sijui wapitie wawili. Nimependa sana Mr. Alpha ulivyomtambulisha shemeji yetu. Very very nice. Yaani unajua mtu anatambulisha mkewe confidently. Na ukiona mtu anamtambulisha mkewe confidently, lazima ujue kwanza amempenda na ndio choice yake. Lakini pili, lazima ujue kwamba huyo msichana is very beautiful. Very beautiful. Unasema mbele za watu, makofi na vigelegele. Na ukiona familia ya bwana harusi wana furaha namna hii, ujue umemaliza mali yote ya wanaume. Wako vizuri, wao. Unajua msichana wako jinsi alivyo mrembo, unaweza hata ukamweka wallpaper kwenye simu, yaani watu wakaja wakaangalia, oh, this is beautiful, ukasema that's my wife. Very beautiful. Sasa kuna watu wengine jamani, wake zao unakuta ameweka wallpaper, unaiangalia, unauliza huyu shangazi yako. Lakini mtoto anakuwa confident ya kutosha. Na utajua tu mtu akiwa na mke mzuri kuanzia kwenye utambulisho, yaani akija tu kwa ajili ya furaha kubwa aliyonayo bibi harusi wetu jamani. Confidence. Unajua nimependa sana bibi harusi confidence anapoelezea. Anajiamini. Maana alivyowaza imekuwa hivyo. Safi, very nice. Unajua wengine wakishaona wanamulikwa hivi na mataa anaanza kuhema. Ndugu zangu sijui nianzie wapi, kaanzie Mwenge. Lakini mtoto ameenda vizuri kwa sababu bwana harusi amekuwa mkweli. Naomba tupige makofi jamani kwa bwana harusi. Maana amesema nitakuoa mwaka ukianza, na imekuwa hivyo. Sasa wale walioahidiwa mwaka mzima nitakuoa mwaka huu, mwaka huu mpaka mwaka unaisha, ndoa hamna. Ndio maana wakati ule wa ile sherehe ya mwaka mpya unalia kabisa, tunajua unamshukuru Mungu kuingia mwaka huu, unaona unaingia huko single. Lakini this very nice. Sema tuongeze makofi na vigelegele jamani kwa ile nafasi nzuri. Sasa niombe studio utafute wimbo mzuri alafu niwaruhusu sasa maharusi wetu waketi kwa sababu sasa ule wimbo watu walikuwa wananizinga. Hebu watu wa Tanga naomba hapo. Jamani mnaona? Jamani. Ndio maana Tanga ukiolewa washiki tena. Jamani. Jamani, are you serious? Hivi mnaona balaa yake jamani? Sasa ngoja nionyeshe cha kwangu. Ngoja nionyeshe cha kwangu. Sasa sisi Wagogo tunaweza kusonga ugali na kutengeneza mlenda. Yaani seni ya nani? Aya, afadhali umeokoa jahazi. Sema nani? Hebu piga tena. Nani baba ngoma? Nani? Nani baba ngoma? Hebu piga tena. Hebu. Yaani mnapocheza najisikia kupenda mnapocheza, sijui ni shetani anajiinua au nini. Sasa ukiona mume wako anasifia, naomba ukaa chonjo. Aya. Jamani Tanga jamani. Sasa mimi mwenyewe ni kuoa Tanga tu. Moja. Sasa hapa na mimi nataka nijiweke vizuri. Hapo? Huyo hapa dada. Dada sasa na kwa mara moja. Mwenyewe. Mama?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Maisha.
Jamani, naomba tuongeze makofi kwa Mwanaisha jamani. Mwanaisha amependeza na kila kitu kasoro kitu kimoja tu, simu yangu ya mkononi. Sasa Mwanaisha, wewe mwenyewe ni binadamu, naomba ukariri 07.